Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Kwanza na wasalimu nyote Eid Mubarak. Kwa kweli ndugu zanguni, ni masikitiko kwa Idi hii, Waislamu sote tumekula Idi vizuri alhamdulillah, lakini kuna ndugu zetu wasiojiweza ambao wanateseka katika hospitali, na kwamba gavana alituambia ya kwamba wamesuluhisha mvutano wao na ndugu yetu mwekezaji Mombasa Cement. Lakini ajabu, ndugu yetu mmoja ambaye amezuiliwa na ashapatwa discharge katika Coast General Hospital. Huyu mzee hana family na ni mzee wa miaka 50, aitwa Mohamed Abbas, miaka 50, amepatiwa discharge, bili yake imekuja laki na mpaka sasa amefungiwa kila kitu cha hospitali, hapati huduma yoyote kwa sababu ashapatwa discharge, amewekwa chini, ametolewa pia kule. Sasa yuko pale pale hospitali, hatoki kama mfungwa. Sasa kama gavana ni Muislamu, wabunge ni Waislamu, kwa nini huyu mzee gavana usimpatie waiver? Kama kweli wewe una imani ya roho ya Kiislamu, huyu mzee yuko ward number 15, kwa nini usiende kumdischarge atoke huyu mzee? Kama kweli wewe umeondoa uhasama na Mombasa Cement hakuna. Leo Mombasa Cement alikuwa anasaidia pakubwa sana ndugu zetu, lakini leo angalau mzee hana jamii, amezuiliwa Coast General Hospital kwa laki na atazitoa wapi? Na leo mnyinyi mmemzuia, atatoka vipi? Jamani, najua gavana kuwa mkweli, na ili mimi nawaambia kila ambaye ana imani basi ajue huyu mzee ataka kutoka ni Muislamu mwenzetu na anakaa kwa jamii kuangaliwa, lakini alikuwa mgonjwa mpaka imefika laki na nani atakayemlipia? Lakini gavana, kama kweli umesikia klipu hii, huyu mzee twaomba sisi atoke hospitali na yeye ajitafutie riziki yake. Sasa ukimzuia hapo hospitali atatoka vipi na deni itakuwa lazidi? Pili, kiongozi mzuri ni yule mwenye kujua watu wake wameamka vipi, akawajulia hali, akajua hali za watu wake, lakini kinyume na mafundisho ya Mtume. Ndugu zanguni, hii ni matatizo kwa wakazi wa Jomvu. Kuna ndugu yetu hapa kwetu Sportsman amefariki, Muislamu, hana jamii pia, yuko Potrizi, amezuiliwa sasa takriban adaiwa 300,000, na tuna mbunge, tuna mwakilishi mbunge ni Muislamu. Jamani, masikitiko, ndio nawaambia tutachagua viongozi masanamu. Leo mvulana wa Kiislamu ambaye alikuwa anakaa hapa mtaani hana jamii, tumeshindwa kumtoa. Mbunge ukimpigia simu hashiki. Leo mbunge huu kesho una masulia. Ndugu yangu Badi, kesho una masulia kwa Mungu. Kiongozi ni yule mwenye kujua watu wake wakoje, lakini leo wewe wakimbia watu wako. Leo kijana wa Kiislamu ni aibu kwa Waislamu. Leo kama Muislamu amekaa amemaliza wiki mbili Potrizi mpaka sasa, ni nani ambaye anazungumzia masala haya kwenda kustiriwa ndugu yetu huyu? Lakini viongozi tunawachagua sisi ni viongozi wanatufanyia sisi biashara. Ndio mjue kweli viongozi wanapatwa majina tu Badi, Twalibu, sijui Abdul Samad, lakini hawana usaidizi kwa jamii zao. Hawana usaidizi kwa jamii zao. Haya ni matatizo. Ndio ndugu yangu Istanbul atuambia, Profesa, twachagua masanamu kwa ajili ya pesa na hawezi kukujibu sanamu hili. Ni kweli. Leo kama Muislamu mwenzetu amekaa ndani ya friji wiki ya pili, na tuna kiongozi ni Muislamu, mbunge wa Jomvu ni Muislamu. Sasa huyu tumwite John? Huyu mbunge wa Jomvu tumwite John? Kama wananchi wanadhalilika namna hii, tena wewe mbunge ati Muislamu. Mimi nasikitika, tutachagua viongozi gani jamani sisi? Kesho una masulia Badi wewe kwa Mwenyezi Mungu. Kesho Badi una masulia kwa Mwenyezi Mungu, ndugu yangu. Usijeke kofia naitwa Badi, lakini umma waudhalilisha huku chini. Umma Muhammad unaudhalilisha Badi wewe.
Masikitiko, nasikia uchungu sana ndugu yanguni kwamba tuna kiongozi Waislamu, lakini ndo nikawaambia Uislamu si jina boss. Uislamu si jina, ni vitendo. Pili, mimi nasikitika ndugu zanguni kwamba juzi tumemsikia spika wa bunge la kaunti ya Mombasa Bwana Harub Khatri akisema wakati anatoa basari, cheki za basari, oh, mwapiga kelele sasa basari. Kama si kelele zetu hizi basari zingetoka. Harub, mumetoa basari miaka 10 na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, zilikuwa zikitoka hizi basari. Mumefelisha wananchi wa Mombasa miaka 10, wewe ukiwa spika na ndugu yako deputy speaker. Mambo mangapi haya mujayafanya ndani ya Mombasa wewe Harub na ndugu yako deputy speaker? Mangapi mumefeli? Leo ati oh, utafanya kazi gani wewe speaker Harub Khatri? Utafanya kazi gani? Miaka 10 wananchi wanalia vilio Harub Khatri. Na wewe ndio speaker wa county government ya Mombasa, wewe hamna lolote, zero. Ati leo sijui nini, sijui. Wewe umefelisha umma pakubwa, haki za raia wa Mombasa. Harub Khatri. Mimi nasikitika sana Harub ukisema Harub hujali elimu. Kama kweli unajali elimu, vijana hawangekaa nyumbani. Vijana hawangelikaa nyumbani Harub, kwa sababu elimu yako ndogo. Pili, nikimjibu mbunge wa Jomvu Bwana Badi Twalibu akisema tulikuwa tukipiga kelele maredioni, oh basari yatoka. Wewe leo Jomvu kuna vijana wangapi hawajaenda shule Badi? Vijana wangapi hawajaenda shule unaona wakimbia? Tena jamii yako ya kutoka Jomvu Kuu, jamii yako, ndugu zako wanao. Wewe wajua elimu Badi? Wajua Badi ukizungumza jua wazungumza nini. Elimu ni pana sana. Leo kuna vijana wangapi Jomvu hawajaenda shule? Kwenu nyumbani ulikozaliwa. Badi, masikitiko ndugu yangu. Masikitiko makubwa tulionayo ndani ya Jomvu ni msiba. Kwa wakazi wa Jomvu ni msiba mkubwa sana. Leo watu walilia watu wao wasome, wewe mimi sikuelewi Badi. Sikuelewi Badi ndugu yangu, kwa sababu leo Jomvu ndio sub county, ndio county ambayo iko nyuma kielimu. Vijana wangapi wanakula mikoka hawaendi shule? Vijana wangapi hawana ajira? Wazungumza nini Badi? Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tutathmini wabunge ambao tuko nao ndani ya Jomvu ama ndani ya Mombasa. Pili, mimi naona kama ambaye tatezwa shere na gavana wa Mombasa kusema kwamba siku ya mihadarati yale aliyozungumza kuwa tu oh, tunataka tuwajue. Wewe umehudumu ndani ya bunge vipindi viwili na majina ya wauzaji mihadarati wayajua. Mheshimiwa Abdul Swamad wayajua. Mbona huku table ndani ya bunge hawa wakamatwe? Leo wajawaika wananchi ati waandamane. Waandamana nini? Nao wanayajua matatizo yako wapi? Mheshimiwa Abdul Swamad, wacha kutupika kwa sababu ulikuwa una msemo wako wewe na wapaka siagi. Leo wauzaji mihadarati unawajua Mheshimiwa Abdul Swamad ndani ya bunge la Kenya, si bunge la kaunti yako ya Mombasa, ndani ya bunge la Kenya walitajwa. Mbona ukuleta msukumo hao wakakamatwa? Leo unakuja kutucheza shere. Mheshimiwa Makamu wa Rais Bwana Gachagua, hata wewe majina yalitajwa ndani ya bunge Bwana Gachagua ya wauzaji mihadarati, mbona hujaleta motion ndani ya bunge hao wakamatwe? Mheshimiwa Gachagua, leo watuandalia oh, nataka kuja kwa, utawaweza wapi wauzaji mihadarati ndugu yangu Mheshimiwa Gachagua? La kufanya tunataka tujue kama mumeshindwa kuwakamata, waikeni kama wale walanguzi wale terrorism katika ndege, mweke picha zao. Tuwekeni hawa wauzaji mihadarati mabango. Kila kaunti mtuwekee mabango, hawa ndio wauzaji mihadarati. Hiyo itawatia haya na wapatia elimu ya bure Mheshimiwa Gachagua. Wauzaji mihadarati muweke sura zao kwenye mabango, billboard kila sehemu. Hapo mtawaweza, ndio tutajua hawa ndio wauzaji mihadarati. Leo mmeshindwa ndani ya bunge, mtakuja kuwafuata, hamtawaweza hawa. Mheshimiwa Gachagua, usituenjoy. Mimi naona wataka kutuenjoy kwa sababu majina mko nayo ndani ya bunge la kitaifa. Leo watu waambia nini Mheshimiwa Gachagua? Kwa sababu vijana wetu ndio wanaoathirika ndani ya Mombasa. Kama kweli una uchungu kweli Mheshimiwa Gachagua, weka kwenye billboard tuwajue wale wanaouza mihadarati. Wacha kutunjia wewe na Mheshimiwa Abdul Swamad.
Mwisho kabisa jamani, nikimalizia ya kwamba mimi nahuzunika sana nikisikia Raila Odinga akijiandaa kwa maandamano. Mheshimiwa Raila Odinga, nikuulize, kwani ndani ya bunge la kitaifa wewe una wabunge wangapi? 80? Wabunge wako wenyewe wanakusaliti Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hiyo Raila, kwanza hujatuambia mafuta yalikuwa kutoka Turkana yakienda nje kusafishwa yamezalisha pesa ngapi? Na wewe ulikuwa nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta, mpaka leo hatujajua hiyo pesa. Leo unatuambia sisi tusipande magari, mafuta yamepanda, na wewe ndio ulikuwa mkichukua mafuta mkipeleka nje kwenda kusafisha na ndugu yako Uhuru Kenyatta. Hizi yamezalisha pesa ngapi? Kwa hiyo Raila wacha kutuadaa. Raila Odinga wacha kutuadaa babu, ya kwamba leo Mkenya anapata shida na shida hizi ni wewe. Uhuru alikuwa anaendesha nchi kwa kukopa pesa nje na kuja kuendesha nchi. Hukumwambia hii ni hatari kwa nchi. Leo ndio wajua kama kuna hatari ya kukopa pesa. Mheshimiwa Raila, kuwa mkweli. Kuwa mkweli Raila Odinga. Nikimalizia ndugu zangu ni kwamba mimi nazungumzia masala ya Mombasa. Sahi, Mombasa. Mombasa tuna baadhi ya ndugu zetu mabaharia. Na mabaharia hawa mimi naona kama hizi pesa ambazo zimetengewa kwa blue economy, kimimi wako na chama chao cha mabaharia. Kwa nini chama chao cha mabaharia kisihusishwe na mipango hii? Kama kweli kina Mwaguya wako na ukweli, kwa nini mabaharia wasihusishwe? Leo kenda pale poti chini kwenye mkuna tutapata mabaharia wengi sana, hawana kazi. Sasa nyinyi mwaleta sekta ambayo mwaipigania pesa ziliwe, vijana wakae hapa hapa. Kwanza kile chuo ambacho chafundishwa mambo ya ubaharia mngelikifanya kama kingelikuwa professional. Lakini leo walimu wenyewe hawakusomea pale. Walimu wenyewe hawakusomea pale. Leo mwatuambia nini kina Mwaguya? Kwa hiyo ndugu zangu tuna mengi. Nikimalizia tena ndugu zangu ni ya kwamba mimi nashangazwa na Mheshimiwa Abdulswamad asema itakuwa kwa kaunti ya kwanza ya Mombasa kuweka radio station ya kaunti. Mimi naona ni urongo. Kwa sababu leo kama fedha zishakuja za kaunti na pesa zenyewe hazitoshi zalipia wafanyikazi, utafanya maendeleo gani? Tuseme ni kweli. Kwanza nilikwambia Mheshimiwa Abdulswamad, punguza wafanyikazi. Alafu ofisi nyingi umeweka jamii yako, damu yako. Sasa uone kama discrimination. Wewe unasema oh, watu waandikwa kazi nafasi mahali pazuri waweka famili zako. Mahali pazuri waweka famili zako. Jamani, hebu tuweni wa kweli. Si ufalme ulionao wewe Mheshimiwa Abdulswamad. Hii ni hukumu ambayo hii kesho itakwenda ulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Kitu chengine ambacho bado chanitia machungu sana ndugu zangu ni kwamba Francis Thoya anafanya kile kiti cha deputy governor kama ambaye hataondoka. Kama ambaye hataondoka mamlakani. Kiburi alichonacho Mheshimiwa Francis Thoya. Kwa hiyo raia ndio waliokuweka hapo wewe Francis Thoya. Sio wajibu fidhuli wa raia. Na raia huenda wakakukataa 227 Francis Thoya kwa kiburi ulichonacho. Kwa sababu sijawahi kuona kiongozi, yaani Francis Thoya, mtu unapomweleza mambo ambavyo umebadilika, kama ambao umekuwa deputy president na wewe bado mwanagenzi. Kuwa mpole ndugu yangu, hii ni kazi tu kama kazi nyingine, lakini sio onyeshe raia kiburi ati oh, mimi Magufuli. Magufuli tumeona Magufuli wangapi we? Magufuli akisawasawa yuko wapi? Itakuja kwa wewe Francis Thoya. Mimi nakwambia Thoya ndugu yangu, ondoa kiburi. Ondoa kiburi Francis Thoya, ndio wananchi watakupenda. Lakini sio onyeshe kina mama anakuja kukuona unawaambia huoni mtu, wa wajibu kwa kejeli, kiburi. Afanalek. Ndio niliwaambia hawa si viongozi kina Thoya. Hawa si viongozi, ni ngozi. Jamani nina mengi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.